Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza atafuatana na Mheshimiwa Mary Francis Masanja. Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magesa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nishukuru kwa kupata nafasi ili niweze kutoa mchango wangu. Awali ya yote nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu waziri wake mdogo wangu Judith Kapinga, nikupongeze sana kwa kazi nzuri. Umeingia katika kipindi kigumu, lakini umetumia kipindi hicho vizuri na umeonyesha uwezo wako. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa naomba nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Wote tunaona namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais amepambana katika kukamilisha miradi yote ya kimkakati ambayo iliachwa katika awamu iliyopita. Amejengea historia kubwa na sisi kama wabunge hatuacha kulisema hiyo, lakini vile vile kuendelea kumshukuru. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali hususan katika mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu matatizo makubwa ambayo tulikuwa nao sisi kama nchi, hususan swala la kukatika katika sana kwa umeme katika nchi ya Tanzania, lakini vile vile katika mkoa wetu wa Songwe. Inatokana na kwamba tumekuwa na vyanzo vichache kwa muda wa miaka mingi. Sisi kama Tanzania tulikuwa tunategemea vyanzo vichache kwa ajili ya kuzalisha umeme. Naomba nitumie nafasi hii kuweza kutoa ushauri kwa serikali. Jambo la kwanza ni wakati mwafaka sasa serikali iangalie namna gani ya kuweza kuongeza vyanzo vingine vya kuzalisha umeme, hususan umeme ambao unatumia maji, kwa sababu ni miongoni mwa umeme ambao kwanza una gharama nafuu. Lakini tumeona namna ambavyo Mheshimiwa Rais amekamilisha ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo niombe sana wizara ijikite kwenye mikakati madhubuti ya kuja na vyanzo vingine vya kuzalisha umeme. Mheshimiwa Spika, kama tunavyofahamu tunao mradi mkubwa sana wa umeme wa Ruhuji pamoja na Rumakali kule Njombe. Mradi huu ulifanywa usanifu mwaka 1998, lakini mpaka sasa kulikuwa hakuna kinachoendelea. Nitumie nafasi hii kuweza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameamua kuuisha mradi huu ambao ulisimama kwa muda mrefu na tayari ameshatoa maagizo kwa wizara kuhakikisha kwamba mradi huu unaanza kuanza kutekelezwa. Niombe sasa wizara iweze kusimamia kuhakikisha kwamba mradi huu unaweza kukamilika kwa wakati, kwa sababu utasaidia sana kuweza kuongeza hali ya upatikanaji wa umeme katika nchi yetu, lakini vile vile kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema juzi, utasaidia sana vile vile sisi kama nchi kuweza kuuza umeme katika nchi zingine. Lakini Mheshimiwa Spika, tunafahamu kwamba viko vyanzo vingi vya umeme na tunao umeme wa joto ardhi, na sisi kwenye mkoa wetu wa Songwe tumebarikiwa. Katika mkoa wa Songwe tuna maeneo mengi sana ambayo tunaweza kuzalisha umeme wa joto ardhi. Kwa mfano kena pale kwenye kile kijiji cha Majimoto wilayani Mbozi. Mheshimiwa Spika, tayari pale ipo kampuni tanzu ambayo imeanza kufanyia kazi ule mradi. Niombe sana wizara iweze kuongeza msukumo ili mradi ule uweze kukamilika kwa wakati na sisi mkoa wa Songwe tuweze kuwa na vyanzo vya kuzalisha umeme. Lakini vile vile kwa sababu tunao maeneo mengi, niombe pia wizara iweze kufanya utafiti vile vile kwenye maeneo mengine ndani ya mkoa wa Songwe ambayo yanaweza kusaidia kuweza kuzalisha umeme wa joto ardhi. Lakini vile vile tunao umeme wa jua. Mheshimiwa Spika, tumeona wizara ambavyo imekuja na mikakati na tayari washaanza kuzalisha umeme wa jua kwenye mikoa mingine, kwa mfano kama Singida pamoja na mkoa wa Shinyanga. Niombe vile vile waweze kutanua wigo kwenye mikoa mingine, kwa mfano kama mkoa wa Songwe na mikoa mingine tuweze kuzalisha umeme wa jua. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala la usambazaji wa umeme. Mheshimiwa Spika, sisi kwenye mkoa wa Songwe kwa miaka mingi tulikuwa tuna changamoto ya kukatika kwa umeme. Yaani mkoa wa Songwe ilikuwa ni kawaida umeme unakatika asubuhi, unakuja kuwaka saa 8, saa 12 umesha katika. Lakini ndani ya muda mfupi tumeona sasa hivi umeme umetengamaa ndani ya mkoa wa Songwe. Hizo ni jitihada kubwa ambazo Mheshimiwa Rais amefanya pamoja na viongozi wa wizara, tunapongeza sana. Nilikuwa na ombi moja, kwa sababu tunayo ile gridi ya taifa ya kutoa umeme kutoka Mbeya, kutoka Iringa kuja Mbeya mpaka Songwe pamoja na nchi zingine za SADC. Niombe sana Mheshimiwa Spika, niombe wizara iweze kukamilisha huo mradi kwa haraka. Lakini vile vile tunayo ile station ya umeme pale Nkangamo. Tunaomba Mheshimiwa Spika pia wizara iweze kutusaidia iweze kwenda kukamilisha ili sisi wananchi wa mkoa wa Songwe tuondokane na kutegemea station kutoka kwenye mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala lingine ambalo nalo ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na umeme wa kuweza kujitegemea. Mheshimiwa Spika, tunafahamu hali ya usambazaji wa umeme na nipongeze serikali imefanya kazi nzuri sana. Sisi kwenye mkoa wa Songwe tuna vitongoji 470 na tuna vijiji 470. Katika vijiji vyote 470 vyote vimeunganishwa kwa umeme. Lakini sasa hivi serikali inapoenda kwenye mkakati mwingine Kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kusambaza umeme kwenye vitongoji. Na sisi mkoa wa Songwe tuna vitongoji 1489. Nimuombe sana Mheshimiwa Waziri ambaye umekuwa ukija sana kwenye mkoa wetu wa Songwe, mtakapoanza kusambaza umeme kwenye hivi vitongoji ambavyo vimebaki ambavyo ni vitongoji 789 ambavyo bado havijaunganishwa kwa umeme katika mkoa wa Songwe, niombe sana Mheshimiwa Waziri usambazaji huo uende kwa haraka. Kimekuwa ni kilio cha wananchi kwa muda mrefu. Unakuta kwamba nguzo zimewekwa lakini umeme hawauoni. Mimi niombe mwasimamie wakandarasi waweze kuwaunganishia umeme wananchi kwa wakati, ili mkoa wetu wa Songwe ambao ni mkoa ambao umekaa kimkakati uweze kuweza kuwa na umeme, kuweza kuvutia wawekezaji wengi zaidi kuja kuwekeza katika mkoa wetu wa Songwe. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba nimalize kwa kumpongeza sana meneja wetu wa TANESCO mkoa wa Songwe, anafanya kazi nzuri sana, na sisi kama wabunge tunapata ushirikiano wa kutosha. Nimpongeze sana pamoja na wasaidizi wake. Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru.